Naona tu watu wamejaa ngori tu huku nje. Baga zilileta shida, comment section kumewaka kuguziki. Jameni, sasa itabidi tu muendelea tu kujaa ngori juu sasa nitafanya. What will I do? Eh? Mimi nakuwa tu nimetulia. Mmeniattack, mmenifanyia nini nakuwa nimetulia. Lakini sasa bana. Jameni, and for your own information. Pesa zenye mlichanga zilienda kushughulikia mambo ya nyumba na mzae. Me, I have companies that I'm working with. I'm getting my own money. I'm doing my
Binadamu hawana wema, guys, binadamu hawana wema, and I'm saying this because nimefeel vibaya sana. Nikiscroll pale TikTok napatana na Kaluma Boy. We all know Kaluma Boy, the boy mwenye aliweza kusaidiwa na TikTokers the other day because babake alikuwa mgonjwa and needed help, and till today babake Kaluma Boy anaendelea tu na matibabu, like therapy, ni mgonjwa, you understand? TikTokers came through for this boy depending on whatever she was posting, because posti zake zilikuwa zinaguza moyo sana. In fact, Kaluma Boy ndiye alianzisha hii mass, niite mass mchango. Mchango ya TikTokers kwenda kutembea, because from kwa Kaluma Boy kulikuwa kwa Mama Gift and kaendelea. Now, sai watu wanatukana Kaluma Boy pale TikTok, guys. Huyu kijana ametukanwa na watu. He? Waswahili walisema tenda wema nenda zako. Biblia ikasema hata ukitoa sadaka hii mkono, hii ingine isijue umeshika nini. If umetoa 50, hii ingine isijue kama umeshika 50. But hiyo kitu iliisha. Kwa nini mlikuwa mnaenda kuchangia Kaluma Boy if mlijua mtakuja kutroll huyu kijana? Mumpatie depressions? Because Kaluma Boy ni kijana mdogo sana, ana struggle na maisha yake, and kumchangia haimaanishi mulichange the fact that babake ni mgonjwa. Kaluma Boy every morning anaamuka anaona condition yenye babake yako, anaamuka anaona mahitaji iko mbele yake, and lazima mtoto ako na stress. But sahi TikTokers wameamua kukua sijui ni waite nini, like wameamua kupea Kaluma Boy stress yenye ni unbearable kwa yule mtoto. Every time hata mkiona Kaluma Boy anakunywa maji, we tulikuchangia ukunywange maji baridi. Kaluma Boy ameposti tu akikula chips, a simple jug, lunch tu anakula. Mnafika pale ati sijui, oh, nirudishie pesa yangu, sikukuchangia ukuwa unaenjoy life namna hiyo. You guys, kukula chips, kukula burger, kukula potato wedges, hiyo ni kuenjoy maisha? Kitu ya 350, hiyo ni kuenjoy maisha? Sometimes unajua mtu anakulanga hiyo kitu juu place yako hakuna chakula ingine ameona anaweza shiba. Does it mean juu mlichangia Kaluma Boy like hafai kukula, hafai kukunywa, hafai kutembea, hafai kudress vizuri, anafaa tu kukaa shida just because you guys mlimchangia? Watu tukue na utu bwana, watu tukue na utu. If unajua tu utasaidia mtu and your heart is not willing to help, then don't. Mi ukijua utanisaidia na roho yako haitaki kabisa kusaidia, then don't. Usinisaidie because why? For what? Mi usinisaidie. If roho yako haiko willing kusaidia mtu, usisaidie. Because ukisaidia mtu kama roho yako iko willing, hata mwenye mnasaidia haezi pona. Na ndo sababu mnaona hata babake Kaluma Boy hajaipona. Because you guys mlikuwa mnamsaidia na hamkutaka yule mwanaume apone, yule mzee hamkutaka apone. Mlikuwa tu ni show off. Some of these people mna troll Kaluma Boy kwa TikTok. Hata mumechanga pesa ngapi? Mumechanga ngapi? Yule kijana alikuwa genuine, hakuwa koni. But utaona tu wamama wazima wanatroll yule kijana wa mama. Mama, mlikuwa mnataka kuchukua Kaluma Boy. You know nowadays kuna tabia mbovu sana zimetokea wamama wazee tu kuchukua tu vijana tudogo. Eh? Wamama wazee wanaamua tu kujiolea tusichana tu vijana tudogo. Juu tell me why these women are trolling Kaluma Boy kwa TikTok. Ukitembea tu uone tu comment ya mwanaume ni one. Moja tu kwa moja. Mingi ni za wamama. Why? Ukipata mtu hivi ako na shida, guys, and then you decide to help that person. Help Kijitoanga kabisa. Help bila kutaka anything else from that person. Help kabisa in a way that hata ukipatana na huyo mtu kwa barabara ukumbuki, like hauna any kinyongo kwa roho. Help ukiwa na roho ya hata kwenda kuomba Mungu asaidie huyo mtu umesaidia apone na apate usaidizi yenye inamtosha. Sasa ni kama hata Kaluma Boy imefika mahali hata Kaluma Boy aache kupost. Hmm? Hati hizo gigs unapata ni sisi tulikufanya ujulikane kwa TikTok ndio upewe hizo makazi sijui nini. In fact hata mi sometimes tujifunze ku appreciating juu ni wengi tunajua a lot of vijana rika ya Kaluma Boy who are doing nothing for themselves. Unapata kijana rika hiyo amekaa tu kazi ni kusumbua wazazi, but kuna Kaluma Boy, that boy is very hardworking. Na hata time before wa TikTokers wamsaidie, Kaluma Boy alikuwa hardworking because ni amke afangie compound, achukue babake ambadilishe, ampee chakula and then aende akaanze kuchuna majani. Kaluma Boy was very hardworking. He was very hardworking. Na hata sasa kwa hardworking juu ameanza kupewa magigs na makampuni, anawaadvertisia kazi zao, anang'ang'ana. Hivi mtu unapoamka utroll mtu, unajua kuna kitu watu hawajiulizangi, nimetroll mtu saa hii. Nimetusi huyo mtu saa hii, ana feel aje? Have you ever sat down and then ukajiuliza, huyu mtu akikaa chini apatane na comments tano sita za matusi kwa post yake, ata feel aje? Ushajiweka kwa viatu za huyo mtu? Sometimes imagine ni vizuri kujieka guys. Jiulize tu, what if it was me? Nitafeel aje? Just sit down, ask yourself that question. Itakusaidia pakubwa sana. Watu mna troll Kaluma Boy, you guys komeni. Ule kijana ni mdogo, mlimsaidia, but again wacheni apambanie maisha yake. Hakuwakoni, hakuwafanya nini. In fact Kaluma Boy ni mtoto mdogo sana na mlimchangia na pesa yake ilitumika vizuri venye watu walipangia. The boy was straightforward. Sijaona ukora kwa Kaluma Boy. Hmm? Juzi mmeenda kwa Mama Gift akarudi kuongelesha vibaya. Kaluma Boy was very respectful. Eh? He was very respectful to TikTokers. Kaluma Boy alikuwa na heshima sana. Pesa ya mlichanga ilikuwa genuinely, hata mkiitisha accountability mlikuwa mnahesabiwa. Matusi ya nini? Yo guys, achaneni na huyu mtoto guys, achaneni. Kama wewe ni TikToker, achaneni na huyu mtoto apambanie life yake, na msipee mtu depression just because mlimchangia. Don't.